Kuna comment ya mdau wetu mmoja hapa nzuri sana, alisema kwamba hawa wadada, of course tunauliza, nimekuwa nikiuliza kwenye caption kwamba semina zinazokuja, kwenye semina zetu hizi za wafanyakazi wa nyumbani ambazo tunawajengea uwezo namna ya kuweza kufanya kazi hizi vizuri, tuweke mada gani mezani. Najua kama umekuwa ni mdau wetu, umekuwa ukifuatilia topic ambazo tunazungumzia. Hizo zote ni kwa ajili ya kuwajenga wao, lakini pia mahusiano kati ya dada na mabosi wao. Sasa kwenye lile swali kuna mdau alijibu vizuri sana. Akasema tuwakumbushe wadada kwamba katika maisha kila siku ni siku ya kujifunza. Kwa hiyo wanapokwenda makazini wasiende kama watu ambao ni wajuaji kiasi ambacho bosi anapomwelekeza dada ananuna. Nikasema hii ni comment, ni nani nzuri sana. Yaani ni wazo nzuri sana ambalo huyu bosi amelitoa. Of course litakuwa limetoka kwa bosi. Kwamba wadada wanakuja kwenye hizi kazi za nyumbani yani kama vile ni wajuaji, kama vile ni wataalamu. Yani wanataka wafanye mambo vile wanavyotaka kufanya wao. Wanasahau wako pale kwa ajili ya kuwahudumia mabosi wao, na kitu ambacho wanatakiwa kuhakikisha ni kwamba wanatoa ile huduma vile mabosi wanavyotaka, sivyo wanavyotaka wao. Kwa hiyo ni ujumbe mzuri sana na tutaufikisha kwenye semina zetu. Lakini pia kwa kuwa sio wote wanakuja kwenye semina, of course hata hapa ndio maana nimesema niiweke kwenye video, moja kati ya video zangu, na imani hizi video zangu kuna wengi wanazifuatilia na wanapata message kwamba unapokuwa kazini, na hii ndio attitude yangu mimi pia, naamini kwamba kila siku ni siku ya kujifunza. Kila siku ni siku ya kujifunza, na kujifunza hakuna kwa mkubwa wala kwa mdogo. Unaweza ukashangaa unajifunza kitu kwa mdogo, kwa mtoto mdogo, unajifunza kitu kwa watu walioko chini yako, kwa sababu kila mtu kuna kitu chake anajua na wewe ukijui. Haimaanishi kwamba kwa kuwa wewe ni bosi basi ukawa labda unajua kila kitu. Hapana, kuna vingine pia tunajifunza kwa wadada. Kwa hiyo lakini wadada kwa kuwa tunaenda kusave, hauendi pale kama mwalimu. Kwa mabosi wao kama wana hekima, wana namna yao ambao watajifunza. Huwezi dada ukaenda na attitude kwamba bosi lazima ajifunze kwangu, wewe utakuwa ni wenda wazimu. Wewe fanya yale ambayo unatakiwa kufanya. Lakini kwa mabosi ambao ni kama ninavyosema ni smart, kuna vitu tu wataweza kujifunza kwa wadada wao pia. Lakini wadada, hii video ni kwa ajili yenu. Upo hapo kazini, popote pale ambapo upo, upo kwa ajili ya mabosi wako, hauko kwa ajili yako mwenyewe. Hapo sio nyumbani kwako, hujifanyii kazi mwenyewe, hujilipi mshahara mwenyewe. Hakikisha bosi wako unayemfanyia kazi ameridhika na huduma yako, na pale anapokurekebisha, sikiliza. Msikilize, fanyia kazi yale anayosema. Hata kama unaona anakosea anachosema, alimradi ndio bosi ambaye yuko hapo anakulipa, usikasirike kwamba ananielekeza kitu ambacho sio mimi nakijua zaidi. Hapana, hiyo sio attitude, tabia ya mtu ambaye ana hekima, anajielewa kwamba huyu ni bosi wangu. Bosi wanasema bosi hakosei. Kwa hiyo msikilize bosi wako mara zote, lazima atakurekebisha kitu, atakuelekeza kitu. Sikiliza, afu usikunje sura, usionyeshe kama hujapenda, upende kuelekezwa, Usinune nune, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nitaka nikazie tu kwenye hiyo comment ya mdau aliyosema, jamani, kwenye hizo semina wakumbusheni wadada kwamba kwenye hii safari ya maisha kila siku ni siku ya kujifunza. Unapokuwa kazini unarekebishwa, usinune, usikasirike, usisuse, yani endelea kujifunza. Tena shukuru kwamba unaelekezwa, bosi asante, nitafanyia kazi. Muulize bosi wako, vipi, umeridhika? Kazi fulani na fulani nimezifanya, unaonaje, nimezifanya vizuri? Kwani amuulizi? Na hichi kitu tumewahi kukisema kwenye semina zetu. Haimaanishi kwa sababu ni kazi za nyumbani basi unataka kuzifanya kioyaoya, kiovyo ovyo. Zipe thamani ili ziweze kukulipa vizuri. Unapoanza kukithamini kitu ambacho kinaonekana ni cha chini, hicho hicho ndio kitakufanya wewe uende kwenye hatua ya juu. Kwa hiyo sisi attitude yetu ndio hiyo, hatudharau. Kila kitu tunakiona kina thamani na kinatakiwa kifanyike vizuri kulingana na vile inavyopaswa kufanyika. Useme tu ai, kazi yenyewe kazi za ndani. Hayo mambo si hatuyataki. Ndio maana watu wanaotaka kufanya kazi na sisi inabidi wajipange Ili wafanye kazi hizi kwa weledi, wasifanye vizuri. Karibuni sana. I hope message umeipata dada. Jifunze, kubali kuelekezwa, kaa mkao wa kurekebishwa. Yeah, kuwa na furaha, furahia maisha. Ukirekebishwa haimaanishi kwamba hujui, hapana. Ni kawaida kabisa kwenye maisha ya mwanadamu. Kila siku tunajifunza. Yeah?